Hivi uliwahi kuona movie ya Insuka ama movie ya Shumileta ama movie yoyote ambayo ya kutisha ambayo ukiiona ama ukikumbuka basi unakuwa na hofu na uoga? Pengine unaweza kujiuliza kwa nini nimeanza mbali sana, nataka nikufahamishe kitu gani? Basi nipe macho na masikio nikufahamishe kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Inasemekana Simba tangu watue katika nchi ya Morocco walionekana tu airport. Baada ya hapo hawajaonekana tena na hawajulikani wapi walipo. Je, wameyayuka ama wapo wapi? Si maneno yangu bali ni maneno ya waandishi wa habari wa huko nchini Morocco. Wanasema kwamba tangu walivyoona Simba airport hawajawaona tena. Je, ni ubaya ubwela ama nini ambacho kinaendelea kwenye taifa la huko Morocco? Lakini nikaona nipite kwenye baadhi ya maandiko ambayo yameandikwa na wachambuzi nguli kweli kweli, ambao wakubwa, ambao pengine sisi pia tunajifunza kutoka kwao. Nini ambacho wamekifanya Simba? Mbona kuna vitu vikubwa sana ambavyo vinafanyika msimu huu? Hakika Mo Dewji hajafanya makosa kumleta kocha Fadlu Davids, kwa sababu amekuwa akiyafanya yale ambayo hatujawahi kuyaona huko nyuma. Tangu mchezo wao wa mwisho ama michezo mitatu ya mwisho ambayo wamecheza katika ligi ya NBC Premier League, tumeona ameibuka Joshua Budo Mutale. Unaweza ukahisi kama sinema hivi, ama unaweza ukasema kwa kuwa mwisho wa msimu basi Budo amejipanga. La hasha, bali kocha amembadilisha kumtoa pembeni na kumleta kati kucheza namba 10, ndio ambao tumeona ubora wake. Lakini wakati hiyo pia kumpa nafasi mchezaji kama Elie Mpanzu Kibisawala ili asionekane, yani kuvuruga kabisa mipango ya wao RS Berkane kama wanawasoma Simba ili kujua ni namna gani ambavyo wanaweza kukabili. Lakini faida nyingine ambayo wapo nao Simba ni kwamba Simba wao kwenye siku 13 wamecheza mechi 4, lakini RS Berkane kwenye siku 13 hawajacheza hata mchezo mmoja. Walipewa mapumziko, wao walijiandaa tu kuisubiri Simba. Kwa hiyo walikuwa wamevaa misuli, wanakula tende na kunywa maziwa kwa siku 13. Wakati huo Simba alikuwa akijifua kuhakikisha anajiweka sawa kwenda kucheza mchezo huu. Sasa twende nikupitishe kwenye andiko ambalo limeandikwa na Shaffih Dauda kuhusu Simba. Yeye amesema hivi: Simba Sports Club iliyopo nchini Morocco ni Simba ngeni kabisa. Simba hii sio iliyozoeleka. Hii ni kuanzia kwa wachezaji, viongozi, hata mashabiki. Saikolojia zao kuelekea fainali ya huko nchini Morocco ni ya marudiano hapa Tanzania, ni tabia ya timu bingwa, kwa maana mechi imechukuliwa kiukubwa zaidi. Ni tofauti na vile ambavyo tumezoea zamani, ni tofauti na vile ambavyo watu tunachukulia poa hizi mechi, lakini safari hii hakika Simba wamejipanga kweli kweli. Yaani Simba hii mechi wameichukulia ukubwa kweli kweli, pengine tofauti hata na Real Madrid, wakaamua kuufunga hadi uwanja wa Santiago Bernabeu kuhakikisha wanapata ushindi mbele ya Arsenal, lakini bado akapoteza kwa magoli 2-1. Ule usirias ambao waliweka Real Madrid, wakatembea na farasi wakawasha moshi mweupe, bado haufikii usirias ambao wameuweka Simba kwenye huu mchezo wa fainali ya CAF Confederation Cup. Ukisikia kwamba huenda kombe likabaki, basi haya pia ndio yale ambayo yanachagiza kile ambacho Simba wamekifanya. Hizi kelele ambazo zinapigwa mitandaoni na kelele ambazo tunazisikia kwenye TV na huko vijiweni, hofu ya waliokuwa nyumbani ni kubwa sana, lakini nikujuze tu kwamba hao waliokuwa huko nchini Morocco focus yao ni fainali tu. Yaani hizi kelele ambazo unazisikia uwanja wa Amani, huyu kafanya hivi, rais wa Berkane ndo makamu wa rais wa CAF na kadhalika, hizo kelele tunazipiga sisi tu waandishi wa habari, tunazipiga sisi tu mashabiki, tunazipiga sisi tu ambao tupo katika mitandao ya kijamii, tunazipiga sisi tu ambao mpira huu tutauangalia kwenye television. Lakini hao ambao wapo huko focus yao ni fainali tu. Yaani kama wameweka pamba masikioni, hakuna chochote ambacho wanakisikia huko ambacho kinaendelea. Wao wamefocus na fainali tu. Watu wanapaswa kujua kuwa Simba wanajihudumia kila kitu. Unaweza kuwa umezaliwa Morocco lakini usijue timu imeweka kambi wapi. Ndio hiki ambacho nilikuwa nakujuza.
Yaani hadi wao wenyewe wa Morocco hawajui Simba ameweka kambi wapi. Kuna wengine wanahisi au bado wapo kwenye ndege kwa sababu wameenda na ndege yao, au bado wapo kwenye ndege hawajashuka, kwa sababu popote ambapo unawatafuta Simba huwaoni. Yaani kama zile movie za watu wanayayuka, hawaonekani wapo wapi. Sehemu pekee ambayo walionekana wachezaji wa Simba ni airport tu, lakini kile ambacho kinatengenezwa haijulikani, utulivu uliopo, yani bado inaacha maswali mengi sana hawa watu wa Morocco ambao wameandika kwenye jarida lao ama wameandika kwenye magazeti yao kwamba hawaoni wapinzani wao walipo. Hata waandishi wa habari waliosafiri kutoka Tanzania kwenda huko Morocco wamepewa ruksa ya kufanya vitu vyao, lakini zinapoanza program za mwalimu Fadlu Davids, wote wanaambiwa zimeni kamera zenu, peni na madaftari wekeni kwenye begi, hakuna kuandika chochote kile, ili mbinu hizi zibaki kwa wao tu, zisiende nje. Hii pia alikuwa anafanya Sven Vandenbroeck wakati yupo Simba. Mimi pia ni shahidi, nilishawahi kwenda kwenye mazoezi kule Bunju, tulikuwa tunaambiwa kwamba haya, zimeni kamera, kocha Sven Vandenbroeck anataka kufanya vitu vyake. Kwa hiyo kwa ufupi tu nikujuze ya kwamba Simba msimu huu wamezamilia kweli kweli na mambo yao yanaenda kiprofessional zaidi. Ndio maana Simba ndio timu ambayo benchi lao la ufundi lina watu wengi sana kuliko timu yoyote ile, kwa sababu wao ina watu 13 tofauti na timu zozote ambazo zipo hapa nchini Tanzania. Nikaona hili nisiliache tu lipite, nikujuze kile ambacho kinaendelea nchini Morocco. Kama na wewe umesema kwamba Simba atatoka kwenye reli kutokana na kile ambacho kinazungumzwa, basi Simba upo bize tu na mambo yake huko, haonekani, yani haonekani, hajulikani upo wapi. Na ni sifu pia ile kamati ya habari ya Simba ikiongozwa na meneja wao Ahmed Ali, kwenye posti zao zote hawatagi location walipo. Hakika tusubiri na tuone nini ambacho kitatokea, lakini kwa mengi zaidi subscribe Off Pitch TV. Mimi ni The Voice of Miracles, nipo hapa nikujuze. Sipo Morocco, lakini nitakujuza kila kile ambacho kinaendelea huko Morocco, kwa sababu nipo na watu makini sana ambao wananijuza na kunifahamisha. Bye bye, we are sound out.